Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutokea Dodoma ambako ndiko yaliko makao makuu ya nchi na ndipo sehemu ambayo ni ya kwanza kabisa kwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuanza kutatua migogoro ambayo imekaa kwa muda mrefu, ikiwemo kata hii ya Ipagala ambako ameweza kufika na kuzungumza na viongozi wa eneo hili akiwemo kamishina wa ardhi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Moja ya maelekezo aliyoyatoa kwa nchi nzima, kitengo cha ardhi kwenye halmashauri, kuhakikisha wanatatua migogoro ambayo imesababishwa na ofisi ikiwemo kugawa viwanja kwenye maeneo ya wazi. Akiwa katika ofisi ya kata ya Ipagala jijini Dodoma, hiki ndicho alichokielekeza kwa nchi nzima.
Kuna mgogoro pale kwa mheshimiwa, ile nyumba alinunuaga kwa mzee mmoja Masamali. Eneo lote lile pale, kwa maelezo yake kwamba aliomba kuliomba kulipimiwa hilo eneo lina open space. Kwa alipoomba sisi tukaambia watu wa jiji ndio nimejiridhishe. Wakajiridhisha kweli ni kwake, wakampimia. Ambayo ni sehemu hiyo hiyo yote ya block K yote. Na wote wamekaa pale pale na wamepimiwa pale pale na wote wanaishi maeneo hayo.
Lakini unajua unapozungumza unatengeneza, yani wewe ndio unataka mgogoro. Unasemaje open space unasema ni eneo la mtu? Yaani ishakuwa open space inakuwa eneo la mtu.
Yani yeye anadai kwa maelezo yake.
Sasa unavodai wewe umeniambia, unasema wameita watu wa jiji wakasema ni open space. Na kuna watu wengine tena kwenye hiyo open space tena wamekatiwa viwanja. Na wenyewe wamepewa offer letter.
Yaani ni mradi mmoja, mheshimiwa. Ni mradi mmoja wote, yani wa City Center wote. Sio ni eneo moja tu. Ni eneo lote ambalo limefanyiwa huo uboreshaji.
Kwa hiyo mmeamua kuchukua open space kuifanyia uboreshaji kumilikisha watu.
Mpaka huku kote City Center.
Hilo eneo la wazi.
Eneo la wazi.
Mmeamua kulimilikisha watu.
Lilikuwa na nyumba lakini.
Lilikuwa?
Na nyumba. Lilikuwa na nyumba lakini pia alikuwa anaendelezwa. Yaani ziko nyumba nyingi sana. Na bado ilikuwa inaendelezwa na mtu anakutana anapanda analilima.
Mkuu wa idara ya mipango miji. Nyie ndo mnawapa watu, mnabadilisha michoro. So kuna mchoro ule umebadilishwa mara ya kwanza, umepewa watu wengine, wamepangiwa viwanja. Mnafuata utaratibu gani?
Mheshimiwa Waziri, utaratibu uko wazi. Eneo lilipimwa mwaka 97 kama sikosei kwa mara ya kwanza, na maeneo kweli yakaachwa kwa mujibu wa michoro ya mipango miji. Maeneo ya wazi yakaachwa wazi, maeneo ya buffer zone yakaachwa buffer zone. Lakini ilipofika mwaka 2017 baada ya CDA kuwa imeondoka, jiji kwa maana ya jiji kipindi kile manispaa, walikaa kikao na wananchi na kuona baadhi ya maeneo kwa yameshakwisha kuvamiwa sana, ukaanza ule uboreshaji kwa maana urasimishaji. Lakini pia changamoto moja ilitokea kwamba ile michoro haikuidhinishwa kwa sababu ilipimwa kwenye maeneo ambayo pia mengine ilikuwa hatakiwi, kulikuwa na barabara, wengine aliziba maeneo ya wazi.
Hiyo 2017.
2017
Hapo nani alifanya hiyo kazi?
ilifanywa na jiji baada ya CDA kuondoka.
Baada ya CDA kuondoka.
Lakini kwa mwaka
Kwa hiyo nikikwambia kwamba baada ya CDA kuondoka jiji mnaanza kuharibu haya makao makuu, utakubaliana na mimi?
Mheshimiwa Waziri, kwa sehemu moja,
Sababu mtu wewe ni mtaalamu wa upimaji, unaenda kupima survey on top of a town planning ambayo imeweka eneo la wazi mpaka uidhinishaji unashindikana. Na wewe ukishapima vile unampa mtu kopi yake ya mchoro, yeye anaamini. Maana unajua ardhi, labda muongope watu wasiofahamu, ina ile raw land, inakuja town planning drawing, inakuja survey drawing, una allocate plots, una allocate mtu anamiliki. Sasa je, mnakuja jiji tokea mwaka 2017 iondoke CDA, mnakuja kwenye eneo ambalo kwenye town planning ni open space na ni kitu ambacho mnafahamu kabisa hakipashwi kufanyiwa mabadiliko. Unaenda unamshawishi mtu kwa sababu amefanya hivi, mnamtengenezea mchoro mwingine. Ule mchoro ukienda kwa mkurugenzi wa upimaji na ramani hawezi kuidhinisha, lakini huku ushamtengenezea mchoro, sasa hivi ushataka na plot number, na sasa hivi mshatoa analeta off offer. Maana mshindi kufanya hivyo kumshawishi mtu kuona kwamba yuko kwenye haki. Nyinyi mnamtengenezea mwananchi confidence, anajua ni eneo la lali, lakini eneo lile ni open space. Na wewe mwenyewe unasema kwamba kutoka 2017 kuna michoro mmetengeneza imeenda haijapitishwa, imepitishwa mpaka leo
Mheshimiwa Waziri, mwaka 2022 kama ulivyosema, kweli tulianza kupitia upya ile michoro 2022, Ili tuweze yale maeneo ambayo yanapaswa kubaki wazi yabaki wazi.
2022.
Na kweli mpaka sasa hivi tunaendelea kupitia ile michoro, sehemu ambazo zimepimwa za barabara tumerekebisha, na maeneo ya wazi tunarekebisha. Kwa ndio kazi ambayo kuendelea nayo, lakini lazima nikiri tu kweli kwamba kuna nyumba kule kwa sasa. Ndio.
Na pona pona ya mtu yoyote katika siku hizi 100 ni kwa sababu tuko ndani ya siku 100, sijui siku ya ngapi leo. Yuko mtu mmoja akatumia na message sasa kanihesabia siku 100. I'm serious. Eneo la wazi libaki wazi. With one consideration. With one consideration. Yako maeneo tunapozungumza hapa yana nyumba za kudumu na watu wanakaa na familia zao. Hatutaki kutengeneza taharuki. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hataki wananchi wake wapate taharuki. Na hata hizo taharuki zenyewe baadaye huko tukizikuta, bwana wewe ndio ulisaidia wananchi kuwa na confidence ya kujenga pale, utawajibika wewe kwa nafasi yako. Tukikuta mwenyekiti wa mtaa na wewe unashiriki kwa nafasi yako, utawajibika kwa nafasi yako. Lakini maeneo yote ambayo wananchi wana nyumba za kudumu, wanaishi na familia zao, kwa sasa wabaki bila kubugudhiwa. Yale maeneo ya wazi ambayo yako wazi, mtu ajenga kaukuta, anaweka kibanda, yote wewe umehamia mwaka gani jiji?
2022.
2022. Lakini unachukua collective responsibility ya wenzako. Mwambie mkurugenzi wako yale yote ambayo yako wazi ama yenye maimarisho ya muda mfupi, watu wame encroach, watu wajitengenezea fence, yote yawe wazi. Nadhani nilisema vizuri sana. Nikikuta yale maeneo yamejengwa, maana yake na wewe utakuwa ni pati ya mgogoro. Wakati tunatatua ule mgogoro na wewe utatatuliwa. Hatuwezi kuacha. Unajua haya maeneo mwenyekiti, hao ni wananchi wako. Kuna siku hapo unaweza kutokea janga kubwa, kuna siku unaweza kutokea moto, kuna siku inaweza kutokea mlipuko wa magonjwa. Ikatakiwa eneo la wale watu walio design miji sio watu wajinga. Ikatakiwa lipatikane eneo la wazi la watu kwenda pale kukusanywa wakati watafuta huduma nyingine. Huyu mtu leo mwenye nyumba nzuri na geti lake anaona ana enjoy maisha, siku itafika ile nyumba haitaweza tena kukalika. Itabidi apate eneo la kukaa na wenzake kwa muda wakati watafuta utaratibu mwingine. Halitopatikana. Kwa hiyo mtu anaweza kaencroach eneo la makaburi kwa sababu yuko hai. Lakini kuna siku utahitaji kuwa na eneo dogo la kwenda kupumzika, mwisho wa maisha yako umefika. Kwa hii mipango miji inayotengenezwa inatengenezwa kumaccommodate kila mtu aweze kuishi vizuri. Kwa mimi naamini kamishna, tutaenda kuona, lakini maelekezo yangu ndiyo hayo. Maeneo yote, na nimeambiwa maeneo mengi ya wazi Dodoma yameshikwa na viongozi. Kiongozi mkuu wa nchi hii Dr. Samia Suluhu Hassan hajaelekeza kiongozi yoyote, na mimi ndio waziri mwenye dhamana ya ardhi. Na kila kamishna nimewaambia. Kwanza sio mimi hata mtu wa ardhi. Juzi nimesema mimi nilikuwa meya wa Ilala, sina hata ardhi yoyote ya maana. Kwa sababu najua matatizo yake baadaye. Kwa ni wasii na viongozi wenzangu ambao wameshikashika maeneo haya wayaache, kwa sababu na majina yetu na sisi yana impact yake sasa kwenye jamii. Ndio maana jina la kiongozi yote litajwe. Lakini viongozi wote, watendaji, Matthew wa serikali, wote ni maeneo ya wazi. Maana kwa level ya mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa, mtu kama mimi nikija utaniacha tu nijenge. Wote mwape taarifa mkuu wa idara ya mipango miji, maeneo yabaki wazi. Na mwambie mkurugenzi kuanzia Jumatatu aanze kutengeneza vibao aweke kwenye maeneo ya wazi. Lakini kwa kuwa kwenu pale halmashauri mna uwezo wa kumpa mtu eneo kwa matumizi, muhamasishe wananchi wayajue maeneo yao kwa kutumia mabango yao, na wenyewe watengeneze ownership. Ili sasa isitokee mimi nikaja peke yangu eneo limekaa tu limejizembea zembea kwa sababu nina nguvu, nikaja nikalijenga. Kwa naamini mkurugenzi atafikisha salamu zangu Jumatatu, maeneo yote ya wazi, yale yaliyovamiwa, yale yenye makazi ya kudumu, narudia tena, msitengeneze taharuki. Na najua huko baadaye tutakuja kukutana tu. Hayo yaliyovamiwa sisi viongozi kwa namna moja ama nyingine tunashiriki. Lakini yale ambayo yako wazi yabaki wazi. Yale yenye makazi ya kudumu, watu wako na familia zao, msiwagongee milango, msitengeneze taharuki yoyote. Mwache waishi, lakini yale ambayo as I speak yako wazi, yana encroachment, yana kibanda, yana msingi, yana kaukuta, yavunjwe, yabaki wazi. Na hili ni agizo la nchi nzima, kamishna. Maeneo yote. Na kule tutapokuta mtendaji yeyote wa Wizara ya Ardhi na idara zake ameshiriki, hatosita kumchukulia hatua kali za kinidhamu. Tunataka turudishe discipline kwenye Wizara ya Ardhi, kila mtendaji afanye kazi yake ya kusimamia sheria. Ndio maana hapo mwenyekiti umeona kanaongea haina mashiko. Wewe umeongea na wewe mwenyewe umekosa mashiko. Kwa maana unakuwa unateza mchoro wako tu wa survey, Unatembea nao mtaani huku, hiki kiwanja chako, hiki kiwanja chako, wakati kiwanja kimelalia kwenye town planning ya nini? Ya open space. Hakiwezi kupita, hamna mkurugenzi wa upimaji ramani hawezi kupitisha. Na ndio maana tunasema solution ya kudumu ni kupima nchi nzima. Ukipima nchi nzima kidigitali, matokeo yake unakuwa na nchi sasa ambayo hauwezi kufanya ubabaishaji. Sasa makazi watu wajenga kwenye barabara, mwenyekiti, kesho TARURA na hela zao, tajenga barabara haipo, utalipa fidia. Kuna mtu ana hizo pesa? Serikali haina pesa nyingi kiasi hicho. Inaweza kuwa na pesa kujenga mradi wa barabara, lakini haina pesa kulipa mradi wa fidia. Kwa lazima wananchi nchi nzima wajitahidi kujenga kwa utaratibu. Na kamishna nilisema pale wizarani, mwaziri katibu mkuu, hata mkurugenzi wa mipango miji, hata kwenye maeneo ambayo hajapimwa, hebu nyinyi wataalamu kaeni mteze waraka wa aina fulani. Waraka utoa guide wa Tanzania kwenye maeneo yote yanayoiva kimakazi. Hivi kiwanja hivi kinakuwa ni kitu cha aina gani? Ni miguu mingapi kwa miguu mingapi? Hivi barabara inakuwa ni kitu cha aina gani? Hivi kwa kila viwanja 100 tunahitaji maeneo gani ya huduma? Waraka tu uende, utatekelezwa kwa kadri ya mtu anavyoelewa. Sasa kumbe kwenye eneo lenye viwanja 500 kunakuwa na eneo la shule. Kwa kule wenye vitu wa vijiji na vitongoji, wenye vitu wa mitaa, mtu akiwa na shamba lake la eka 50 anagawa viwanja. Hamna viwanja vya miguu 20 kwa 20. Viwanja vitakuwa vya miguu labda 30 kwa 30. Na kwenye kila viwanja 15 kutakuwa na nini? Na barabara. Kwenye baada ya viwanja 50 kutakuwa na eneo la shule. Wale watakuja kununua viwanja vyake kesho watataka kutoa wasome kwenye zile shule. Kazi yetu sisi ni kusimamia sekta ya ardhi, na mimi nikuombe kamishna, mjulishe katibu mkuu, tuifanye kazi kwa uadilifu, tuweze kuwasaidia Watanzania. Miaka 50 baadaye sisi hatupo, basi kazi tulizofanya zibaki. Sasa niko tayari twende tukaone eneo